Tumekutana na mwalimu msaidizi wa kikosi cha Young African Cedric Kaze baada ya CAF kupanga ratiba kuhusiana na Yanga waenda kukutana na Rivers United. Mwalimu, habari za uzima?
Tuko vizuri, tunashukuru Mungu.
Mmepangiwa na Rivers United. Kwa maelezo ya jumla ni timu ya aina gani?
Nikidhani tumefuatilia mchezo wenyewe, wamecheza kundi lenye walikuwa ndani na ASEC Mimosas, Diable Noir, na tumeona kama ni timu nzuri, imeonyesha hata uwezo mzuri kwa kusema iqualify ifike kwenye hii stage. Hata kwenye ligi ya kwao wanacheza kwenye ligi kwenye group yao wako wa pili na wangali na mechi. Sasa kazi inabaki kwetu kwenda kwa uwanja wa mazoezi, tukajiandae vizuri physically, technically, tactically na pia tujiandae mentally juu ni tunaenda kwenye mechi za mtoano. Ukifungwa kwenye jumla ya mechi mbili unatoka. Sasa hicho na kitu na hicho pia tunapasha kuzingatia. Ni kweli tunaanzia ugenini tunamalizia nyumbani, hicho pia ni kitu chenye tunapasha kuzingatia. Na naamini kama sisi wote tukitumika pamoja tuna chance ya kufanya vizuri. Asante sana.
Kaze tunataka kuzungumza naye hapa akiwa sasa ametoka hapa makao makuu ya GSM, sasa akirejea katika makazi yake, na hapa alikuwa anazungumza jinsi vile ratiba ilivyotoka kuhusiana na kupangwa na Rivers United katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Young African inaenda kucheza na River United na hii ni miongoni mwa kocha huyo wa klabu ya Young African, kocha msaidizi Cedric Kaze. Tumetoka kuzungumza naye hapo ni kuhusiana na baada ya kuweza kupata ile ratiba kuhusiana na ile timu ambayo wanaoenda kucheza nayo katika hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ni makao makuu ya GSM hapa Posta Salamanda Samora. Kulikuwa na kikao fulani hivi uongozi wa Young African akiongozwa na Rais Engineer Hersi walikuwa kama vile walikuwa wanatazama vile ambavyo makundi yalivyokuwa yakipangwa huko nchini Misri, Cairo. Na huyu kunazungumza na Cedric Kaze, ni kocha msaidizi wa Young African, na hapa tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na wapinzani wao Rivers United, kwamba baada ya kupata hii ratiba na kuweza kupata hii ratiba kwenda kucheza na Rivers United ni timu ya aina gani? Na kikweli ni timu ambayo sio timu ya kubeza, na hukumbuke kwamba misimu iliyopita Young African waliweza kutolewa na Rivers United katika hatua hizi hizi za kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini hii leo Young African wanaenda kucheza na hao hao ambao waliokuwa wakiwatoa kipindi hiko, na kuna kipindi mashabiki wa Young African walikuwa kama vile walikuwa wanatamani kukutana na Rivers United, ni kama vile ni mechi ya kisasi. Sasa ndio lile ambalo waliokuwa wanaliomba mashabiki wa Young African na hata viongozi kwa ujumla, viongozi wa Young African, ni kwamba kuhusiana na kupangiwa kwa Rivers United ni vile vile ambavyo walivyokuwa wameomba kuja kukutana na Rivers United, na basi ndio vile vile walichokuwa wamekiomba na ndio kile kile ambacho kimeweza kutokea. Young African anaenda kucheza na Rivers United. River ni timu ya aina gani? Ni timu ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ni timu ambayo inaweza kupossess mpira, ni timu ambayo sio timu ya kubeza katika nchi ya Nigeria, na hukumbuki ya kwamba wanaopiga mpira mwingi kweli kweli, wanatoa juhudi, wanacheza vizuri. Kwa upande wa football ni aina ya mpira ambao wao wanaucheza, ni mpira wa kasi, ni mpira wa pasi nyingi, ni mpira wa kutulia, ni mpira ambao wa burudani zaidi. Kwa hiyo Rivers United sio timu ya kubeza. Kwa hiyo maneno ambayo Cedric Kaze yeye amesema kwamba wamekubali na wameipata taarifa hii kwamba Young African anaenda kucheza Na River United ni timu ambayo ni mzuri, ni timu ambayo inaweza kupossess mpira vizuri. Kwenye kurasa mwa Instagram wa Ali Shaban Kamwe, yeye ameyazungumza mengi baada ya kutoka hii taarifa kuhusiana na River United kwenda kukutana na Young Africa, na mchezo wao wa awali utaanza kupigwa kule nchini Nigeria. Kumbuke ya kwamba Young African wao ndio kinara wa kundi lao ambao walikuwa wanaongoza kwa pointi 13 wakiwa na magoli matano ya kufungwa na ya kushinda. US Monastir wao wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama 13 na pia wakiwa na magoli matatu. Utofauti wa magoli ya kufungwa na ya kufungwa ni kwamba Young African wao wakiwa na magoli matano na US Monastir wao wakiwa na magoli matatu. Kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba Yanga wao wataanzia ugenini kucheza na River United, alafu baada ya hapo sasa Young African watarudi hapa katika ardhi ya Tanzania kuja kucheza na River United. Hichi kitu ambacho kinachotokea kwa hivi sasa, Cedric Kaze ameweza kukiwekea ufafanuzi kwamba tunashukuru kupangiwa na River United na sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, lakini vile vile advantage ambayo sisi binafsi Young African tunayo ni kuanzia ugenini, na hukumbuke kwamba soka la Kiafrika limejawa na ile njia ama imejawa na ile taratibu ama naweza nikasemaje kuhusiana na kuanza kwa ugenini. Ukianza kwa ugenini kwa Kiafrika Afrika tunasema kwamba ni moja ya hatua nzuri, kwa sababu unaweza ukaenda ugenini kule, unaweza jitahidi, unaweza ukatoa suluhu ama unaweza ukafungwa, lakini magoli ya idadi yasiwe mengi, kwa sababu uwanja wa nyumbani unakupa advantage ya kuingiza mashabiki wengi, kufanya kile kitu ambacho wewe unachokihitaji kukifanya. Hata ukiangalia atmosphere ya hewa ya Tanzania, basi unaweza ukaona kabisa kuna haki nzuri ya kuweza kufanya mchezo wenu wa awali kuanza katika hatua ya ugenini. Huyo ni Cedric Kaze, kile ambacho alichokizungumza kuhusiana na wapinzani wao River United. Ni mchezo wa aina nzuri na tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea huko katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa kulikuwa na kijikikao fulani hivi, walikuwa wanatazama ile hatua ya upangwaji wa timu kadha wa kadha. Haya ni maeneo ya Salamanda, Samora hapa Posta. Tulikuwa tupo hapa, kulikuwa na Yanga Af kiongozi wa Engineer Hersi na baadhi ya wadau wengine walikuwa wanazungumza, walikuwa wanatazama kile ambacho walichoenda kupangwa nao ni River United. Wanasema kwamba hii ni mechi ya kisasi, na wanasema ni kwamba kisasi ni haki. Hayo ni maneno kwenye kurasa wa Instagram Young African, wao wamesema kwamba kisasi ni haki, na River United ukumbuke kwamba wao walishawahi kuwafunga Young African goli moja katika ardhi ya Tanzania hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa, lakini baada ya hapo Young African wakaenda kule Nigeria na pia wakaenda kufunga goli 1-0 dhidi ya River United. Kwa tafsiri hii, hii ni mechi ya kisasi. Kila la heri kwa Young African na kila la heri kwa mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni hatua ya robo fainali. Waswahili wanasema kwamba safari ya Young African kwenda nusu fainali ni nyeupe, kwa sababu ya kwamba River United ni timu ambayo kwa Young African wao wanajitamba na kujinasibu kwamba wao wana kikosi kizuri, wana squad nzuri, wana mabeki bora, wana viungo bora na vile vile wana kamati ama ile safu ya ushambuliaji iko bora zaidi, ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 15 kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, lakini vile vile akisaidiwa na Kennedy Musonda, huyu ni Mzambia akitokea kule nchini Zambia akiwa ameshinda mabao 11 kati ya mechi 7 ambazo alizowahi kuzicheza katika ligi ya Zambia, na baada ya kufika hapa Tanzania anaufanya vizuri kweli kweli, anaupiga mwingi kweli kweli. Ukumbuke mechi ya kadha wa kadha katika mechi hizi Real Bamako, US Monastir aliwafanya vibaya sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi, lakini vile vile unaweza kumzungumza Mudathir Yahaya ambaye pia amekuwa mfungaji wa goli bora la CAF ambaye yeye ameshinda tuzo hiyo ya goli bora.